Huyu ni Boran, anatoka Singida.
Ni mifugo yenye thamani kubwa ambayo wafugaji sasa wanafanya maendeleo makubwa ya kiuchumi baada ya kuamua kwa dhati kuwekeza katika ufugaji wa kisasa. Unaweza kusema ng'ombe hawa ni dhahabu inayotembea na wala umati wa watu katika paredi hili la mifugo lililofanyika leo mkoani Dodoma wasikushangae kabisa.
Maonesho haya ya gwaride au maonyesho na mashindano ya mifugo ni fursa kwa wafugaji kubadilishana taarifa, kubadilishana teknolojia za ufugaji na usheheneshaji wa biashara, na pia kuweza kuwaunganisha na wataalamu wetu mbalimbali ambao wanatoa huduma za mafunzo ya ugani kwenye maeneo mbalimbali kote nchini. Ukiachia swala la uchanjaji kwa ajili ya kudhibiti magonjwa, lakini pia wizara imeendelea kujenga miundombinu muhimu ya mifugo ikiwemo majosho, miundombinu ya maji, minada, uboreshaji wa mbali za mifugo, kuimarisha mashamba ya wizara ya uzalishaji wa mbegu za malisho. Lakini kipekee kabisa serikali imeanzisha programu maalum kwa ajili ya kuhamasisha vijana na wakada mbalimbali kujiunga na swala la ufugaji. Ufugaji usiwe tu ni mazao, ni shughuli ambayo inaweza kufanywa tu na watu fulani fulani tu wanadhanika kwamba ni kipato cha chini. Programu hii ni kuwafanya vijana watambue kwamba hakika mifugo ni uchumi.
Wasiwasi mkubwa kwa Watanzania katika eneo la ufugaji ni kwamba pengine kuna gharama kubwa za ufugaji kiasi cha kuwapata mifugo bora ambao wanahitajika katika soko la ndani na hata la kimataifa. Sasa leo utastaajabu kuweza kuona gharama zilivyo ndogo katika kuweza kuhakikisha kwamba mifugo hii inatunzwa na inapata ubora kama ambavyo umeweza kushuhudiwa katika paredi la mifugo ambalo limefanyika hapa mkoani Dodoma. Tunazungumza na baadhi ya wafugaji ambao wameshiriki katika paredi hili kutuambia namna ambavyo wameweza kuitunza mifugo yao.
Ng'ombe ni vile wewe utakavyomzoesha. Kwa mfano kama huyu ng'ombe huyu, mimi nimemfuga huyu ng'ombe kwa asubuhi akiamka nampa pumba beleshi mbili, anatoka anaenda kuchunga na wenzake. Kwa hiyo ng'ombe wewe ukinunua unaweza, yani wewe utakavyomzoesha ndio atazoea na hayo mazingira. Serikali inatusisitiza katika ufugaji tubadilishe mbegu ili tupate ng'ombe wazuri, wanyama na maziwa. Pia ng'ombe ambaye anaweza kukusaidia hata ukiwa na shida.
Nimemchunga tu, nilikuwa namlisha mabua vizuri na pumba kidogo.
Wengine wanaogopa pengine wakiona ng'ombe kama wanasema ni gharama kuwatunza. Wewe unawezaje kuwatunza?
Mimi nawatunza kwa sababu na mimi nataka mbegu iwe bora, na mpaka sasa hivi nimezalisha ng'ombe yani watoto wake 150 kwa ajili ya kuiboresha, kuitunza na ilisha vizuri.
Na gharama yake sio kubwa.
Sio kubwa sana, maana eneo ninalo mimi mwenyewe la kuchungia, mabua mengine nayakusanya nayaweka pale nyumbani kwa ajili ya kwamba anakula mwenyewe kambako kwa ajili ya kupanda kusudi nizalishe ng'ombe wengi.
Paredi ya mifugo leo ni mara ya pili. Mwaka jana tulishiriki na mwaka huu tena tumeshiriki tukiwa na ng'ombe wazuri kabisa wenye maungo makubwa, kuku wa asili ya Singida, hususan wilaya Mkalama. Natusaidia kwa sababu natupa hamasa. Kwanza tunajifunza sisi wenyewe kama wafugaji, lakini pia tunapokuwa tumeleta ng'ombe hapa anapata namba ya ushindi, bado serikali inakuzawadia. Kwa hiyo sasa hapo sisi tunaona kama tunapata msaada wa mafundisho na pia tunapata motisha kutoka serikali yetu.
Je, ni upi mchango wa serikali katika kuwasaidia wafugaji kwenye maeneo mbalimbali kupata mifugo iliyo bora ili kupata tija katika soko la ndani na la nje ya Tanzania?
Sisi kama halmashauri kwanza tunahakikisha kwamba wafugaji wanakuwa na jumuiya zao kwenye maeneo husika kuanzia kata mpaka vijiji. Kwa zile jumuiya zinachagua uongozi, lakini pia zinachagua na namna ya kufanya shughuli zao, kwa mfano kuogesha ng'ombe, shughuli za uchanjaji na kadhalika. Kwa ile kwanza inatupa urahisi wa kuweza kuwafikia wananchi wengi wakiwa kwenye makundi katika kuhakikisha mifugo inapatikana iliyo bora kama ambayo mmeiona ya Mkalama, ng'ombe mbenyuko ambaye amesoma kilo 604. Ni hicho ambacho tunaweza kukifanya kuhakikisha tunakuwa karibu na wafugaji ili waweze kufuga kisasa na kutoa ng'ombe ambao wanatija na wana matokeo chanya.
Tumehakikisha kwamba mifugo yetu inaweza kuogeshwa kwa wakati, Sambamba na hilo, tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba wafugaji wanapata elimu mara kwa mara na kutembelewa mara kwa mara ili waweze kuhakikisha kwamba zile changamoto wanazokuwa nazo basi hawakai nazo. Lakini pia tumejitahidi kuhakikisha kwamba pembejeo zote zinazotakiwa pamoja na madawa basi yanapatikana kwa wakati, lakini pia kwa gharama ambayo serikali inakuwa imetoa hiyo bei elekezi.
Akizungumza kwa niaba ya Waziri wa Viwanda na Biashara Suleimani Jafo, mkuu wa mkoa wa Dodoma Rosemary Senyamule amesema mashindano ya mifugo katika paredi hili yanasaidia kuongeza ari katika kuongeza uzalishaji wa mifugo bora, huku mkuu wa mkoa wa Singida Halima Dendego akisisitiza kuwa uwekezaji katika mifugo na uvuvi utasaidia kuondoa umasikini miongoni mwa wanajamii.
Ndugu wananchi, maonyesho ya mashindano hayo maalum ya mifugo yanafanyika mara ya 14 mfululizo kitaifa hapa Dodoma. Mashindano kama haya hufanyika mahali pengi duniani yakiwa na lengo la kutambua mchango na juhudi za wafugaji katika kuchangia maendeleo ya taifa na ya mtu mmoja mmoja. Aidha, maonyesho haya huongeza ari kwa wananchi katika kuinua hali ya uzalishaji na tija kwa kutumia teknolojia mpya zilizoboreshwa katika shughuli za ufugaji ili kukidhi mahitaji ya soko.
Kwa kweli ilikuwa ni ratiba nzuri na watu wote tumejionea ni namna gani tukiwekeza kwenye mifugo basi tunaweza tukajenga uchumi wa kaya na uchumi wa taifa letu. Ni namna gani tukiwekeza kwenye uvuvi tunaweza kabisa kubadilisha maisha ya Watanzania. Sisi ndugu zenu wa mkoa wa Singida tunaendelea kutekeleza vema maelekezo yote ya serikali katika kuhakikisha kwamba sekta ya mifugo na uvuvi inatoa mchango mkubwa katika uchumi wa taifa letu.
Irunde Reports tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.